Karibu Tuzo Online.
Yes, ni dakika 90 ngumu, tamu, nzuri, japokuwa kuna kipindi ambacho pengine mvua ilitunyima radha bora zaidi ya kushuhudia kabumbu, mechi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba ikimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao tunaenda kutazama hapa. Je, kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wapo kwenye wakati gani? Lakini leo kulikuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza wa mapema kabisa ulikuwa ni Mbeya City dhidi ya klabu ya Coastal Union, mchezo ambao umemalizika pia kwa sare ya mabao 2-2. Na kwenye mchezo huo Sixtus Sabilo anaendelea kung'ara, anaendelea kuwa wa moto. Utakumbuka ndiye mchezaji bora kwa mwezi wa 10, lakini pia kocha bora alikuwa ni Nabi, kocha wa Yanga. Sixtus Sabilo leo amefunga mabao mawili na kuifanya ama kuinusuru klabu yake ya Mbeya City kuondoka kule kwenye kupoteza mchezo na yeye kuendelea kuwa kinara wa ufungaji wa mabao. Sasa twende tukatazame msimamo kiujumla. Nani yupo kileleni, nani anaburuza mkia baada ya michezo ya hii leo? Tukiangalia kwa uchache, tukianzia chini ni Ihefu mwenye pointi 5 baada ya michezo 10 akiwa na goal difference ya negative 6. Dodoma Jiji kwenye nafasi ya 15, michezo 10 negative 9 goal difference akiwa na pointi 6, kama ambavyo kwa Polisi Tanzania michezo 11 goal difference negative 9 akiwa na pointi 6, sawa kabisa na Dodoma Jiji. Kagera Sugar ambaye amecheza na Yanga leo yupo katika nafasi ya 13 akiwa na alama 11 baada ya michezo 11, lakini akiwa na goal difference ya negative 4. Ruvu Shooting kwenye nafasi ya 12, goal difference ya negative 3, alama 11. Coastal Union aliyecheza na Mbeya City leo michezo 9, goal difference goli 1 akiwa na pointi 12, wakati Geita Gold michezo 11, goal difference negative 2, alama 14. Tanzania Prison wa Jelajela michezo 11, goal difference 0, lakini akiwa na pointi 14, sawa kabisa na KMC kwenye nafasi ya 8, michezo 11, goal difference 0 na pointi 14. Nafasi ya 7 Mtibwa Sugar, goal difference negative 5 akiwa na alama 15, sawa kabisa na Namungo michezo 10, goal difference 1, alama 15. Mbeya City waliocheza na Coastal Union leo kwenye alama ya 5, goal difference magoli 4, alama 16 kwenye michezo 10. Wakati Singida Big Stars michezo 10, goal difference magoli 3, alama 18. Simba Sports Club michezo 10, goal difference magoli 14, wakati akiwa na alama 21. Azam FC michezo 11, goal difference magoli 5, alama 23, huku Young Africans yeye anarejea kileleni baada ya michezo 9, goal difference magoli 10 akiwa na pointi 23. Huo ndio msimamo ambao hii leo baada ya mechi basi kwa hivi sasa upo hivyo, Yanga akirejea kileleni baada ya matokeo ya hii leo. Endelea kuwa nasi, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, nasi tutakuletea taarifa zote ambazo unahitaji kuzipata za michezo Tanzania na duniani kwa ujumla.